Akimshawishi msimamizi yule aliyopita kuuza eneo hilo, ilhali eneo lina kuna wakfu. Wakieleza lina wakfu.
Eneo la nini?
Si tunaendelea kusoma.
Ah, usiendelee basi, mimi sina kujua. Sheikh, ni cha kwako cha kwangu.
Cha kwako.
Ile eneo lina wakfu.
Sisi tunakwenda ya mahakama.
Na kuuliza ile eneo lina wakfu?
Lina sadaka, sio wakfu.
Lina La sadaka.
Lina sadaka. Ni eneo.
Sio wakfu.
Sehemu tu iko ya madrasa, sehemu
Iko sehemu ndogo. Ambapo ni nini? Ni sadaka.
Ambayo ndio wamesema wakfu.
Ambapo ni nini wanasema?
Wewe kama bana, alafu mimi niendelee kusoma.
Ah, tuendelee taratibu. Sitaenda kwa hatua. Kuna wakfu, kuna sadaka.
Ndio hiyo wakfu.
Wakfu. Kwa kuna wakfu.
Inavyosema.
Nani alitoa wakfu?
Tuendelee. Jamani, tunaendelea hii.
Sheikh, usinipangie.
Sijakupangia mheshimiwa.
Unajua ungwana wangu nao unafika mwisho. Na kuuliza ili jengo lina wakfu?
Ipo.
Nani katoa wakfu?
Mzee.
Sasa mbona umeniambia uko na wakfu? Sasa nishike lipi?
Sema ndio maana nikasema bora tuendelee uone wenyewe walivyosema.
Kuna wakfu hakuna wakfu?
Sikiliza, ni hivi, wakfu upo, lakini Wakfu upo lakini haukusajiliwa kwa taasisi yoyote.
Kuna wakfu. Kwa wakfu.
Sisi baada ya kuona hii, baada ya kuwa tumefanya ya mauzo, ndio maana tukamwile sehemu ambayo kwamba ile ambayo kwamba iko ya madrasa ni sadaka jaria yake ya mzee, ndio tukainunulia sehemu nyingine tukujenga. Kwa sasa hivi tuko ghorofa ya pili, ndio tulifanya hivyo, lakini hakuna kwamba mtu alikabidhiwa taasisi yoyote kwamba sehemu ya wakfu tumekabidhieni nyinyi.
Madrasa ipo?
Madrasa haipo.
Imeenda.
Tumepangisha mtu.
Wewe umepangisha?
Ndio.
Kwani wewe ni mmiliki wa jengo?
Sasa mzee wangu, mimi ndio mmiliki kwa sababu hii nyumba nilivyonunua sina hati kutokana na nyaraka nilizonazo ndio mmiliki.
Si waziri wa ardhi na ujanja wangu wote, siwezi kusema namiliki hili jengo. Ili umiliki ardhi inabidi uwe na hati. Sasa wewe una hati?
Hati mheshimiwa ninayo ambayo bado haijafanywa kazi. Yaani bado haijaingizwa jina langu.
Hati, yani una hati inasoma Michael.
Hapana, inasoma jina la babake wa huyu.
Hati inasoma Michael Makanika Nyamika, unayo?
Bado ndio tulikuwa kwenye process.
Huwezi ukasema huyu ni mke wangu kwa sababu tuko kwenye process ya kuoana.
Mheshimiwa, swala ni hivi.
Utasema huyu ni mke wangu kwa kuwa nina cheti cha ndoa. Mimi swali langu dogo tu. Hii nyumba unaimiliki, una hati?
Hati ninayo, haijabadilishwa jina.
Sema uko katika process wewe, imekwama kwa msajili, ikawa inasubiri hukumu kutoka mahakamani.
Nimesema mtu anakuuliza huyu bibi mkeo, unasema a, niko kwenye process ya kumuoa. Sasa atakuwa mkeo? Maana kutafutia mfano rahisi ili uweze kuelewa, labda wewe sio mwanasheria. Yaani ili mke awe mkeo lazima uwe na cheti cha ndoa. Useme nimetoa posa, nimemtongoza, niko kwenye process, nimetuma mshenga. Hizo ni taratibu. Sio kila aliyotuma mshenga ataoa. Sio kila aliyotoa mahari ataoa. Sio kila aliyotongoza ataoa. Ili uoe lazima uwe na cheti cha ndoa. Na kwa wale Wakatoliki kama mko hapa, kuna kitu kinaitwa consummation of marriage. Kwa wale Wakatoliki, ndoa ukishafunga lazima yule mwanamke umuingilie, ndio itakuwa imekamilika kuwa ndoa. Ama sivyo ukishindwa anarudi kwa padre anasema ndoa imeshindikana. Sio, umenifahamu? Sasa ili uwe mmiliki wa nyumba na ardhi lazima uwe na hati. OCD. Mengine yote yachelewe, lakini madrasa leo irudi hapa. Mengine yote OCD yachelewe, lakini madrasa irudi hapa leo. Mengine yote yachelewe, na nitoka hapa nitamwambia afande IGP, lakini madrasa irudi hapa leo. Hii nyumba sio ya huyu bwana, sio ya huyu bwana, sio ya huyu bibi, sio mtu yote. Nyumba ya marehemu ndio nyumba yake yeye mwenyewe. Yeye alisema mimi nikifa, mtoto huyu duka hili, mtoto huyu duka hili, mtoto huyu. Wosia umeandikwa vizuri, umesajiliwa kwa msajili. Lakini akasema floor nadhani ya pili itakuwa madrasa maisha yote. Yeye marehemu akiwa sasa maisha.